Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC imepiga marufuku kwa halmashauri nchini kuingilia shughuli za uteketezaji wa kemikali kufuatia afisa mazingira wa halmashauri ya wilaya Mvomero kuteketeza kiholela shehena za kemikali zilizokwisha muda wake kutoka kiwanda cha sukari cha Mtibwa bila kufuata taratibu za kisheria, hali inayotajwa kuhatarisha usalama wa viumbe. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC Dr. Samuel Gwamaka walipofanya ziara ya kushtukiza ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yake, ambapo amefika katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa mara baada ya kubaini uwepo wa kemikali zilizoteketezwa bila kufuata kanuni za usimamizi wa mazingira. Kufuatia tukio hilo, mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC Dr. Gwamaka amemtaka afisa idara ya mazingira kutoka halmashauri hiyo kuwasilisha vielelezo rasmi juu ya zoezi la uteketezaji wa kemikali lilivyofanyika.
Tumefika kwenye hiki kiwanda tumekuta kitu ambacho kidogo ni tofauti na taratibu, ambapo halmashauri ya Mvomero ikiwa ni pamoja na afisa mazingira wao wamefanya mchakato mzima bila kushirikisha hizi mamlaka mbili. Okay, sasa tunahitaji kidogo kuelewa sheria inasemaje. Local government na zenyewe zina mamlaka, okay, ya kuweza kusimamia mazingira katika maeneo yao, lakini hayo mamlaka vile vile yana mipaka yake. Pale ambapo wanakuwa wamezidi mamlaka ya maeneo yao, hapo sasa kunakuwa kumetokea na kitu tunachoita uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja hapa kwa ajili ya kujionea lile eneo ambalo hizo taka zilizokwisha muda wake zilipohifadhiwa, lakini bahati mbaya tumeshindwa kubaini. Okay, lakini tumeelezwa ni eneo hili lililoko mahali hapa, kwa hiyo bado tunalifuatilia na hatutaweza kutoa chochote kile kwa sasa hivi mpaka tumefika kuonana na halmashauri ya Mvomero ili kuweza kupata undani wa hili jambo. Lakini ambalo nataka tu kuliweka sawa hasa kwa halmashauri kwa nchi nzima, usifanye kuteketeza au kushughulikia kemikali bila kutoa taarifa kwa mkemia mkuu wa serikali na Baraza la Hifadhi za Mazingira Tanzania NEMC, ambao wao ndio wanaotoa vibali na ruhusa za kuteketeza hizo taka hatarishi na taka zozote zile za sumu. Kwa hiyo tunaomba tutoe ili angalizo kwa halmashauri zote zifuate utaratibu huo. Kinyume cha hapo tutakuwa tunafanya kila mtu mambo holela na tutaacha mazingira mabaya kwa vizazi vinavyokuja. Angalia hapo kuna maji tu yapo karibu, ina maana kwamba zile kemikali zitaingia katika vyanzo vya maji, na zinapoingia kwenye vyanzo vya maji, hatimaye hayo maji yanatumika na watumiaji wa maji kwenye maeneo ya mabondeni. Kwa hiyo wanaweza wakaathirika kiafya. Kwa hiyo utupaji wa taka zozote za kemikali au sumu zinaleta athari nyingi kwenye mazingira. Sasa ni vitaki viwanda vyote nchini, okay, iwe ni kiwanda cha sukari, iwe ni kiwanda cha nguo, iwe ni kiwanda cha chochote kinachozalisha bidhaa lakini kinatumia kemikali, ni lazima uzione mamlaka husika ziweze kukushauri, lakini kukuongoza uweze kuteketeza zile taka ambazo hutazitumia. Na mamlaka hizo mbili, kama ni kemikali ni kwa mkemia mkuu wa serikali na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, lakini kama ni masuala ya madawa basi kuna mamlaka ya madawa, mkemia mkuu wa serikali pamoja na NEMC ambao huwa tunashirikiana kuweza kuziteketeza na kuzisimamia, kwa sababu wakati mwingine wengi wa wawekezaji wanaepuka gharama. Sasa ile gharama ataiepuka leo, lakini hiyo gharama itaweza kupatikana kwa vizazi vijavyo kupitia ubovu wa afya zao, lakini vile vile kuja kuweza kuathiri hata viumbe hai ambao wako kwenye maji na viumbe vingine ambavyo ni mimea na vingine ambavyo havikupaswa kuathirika kwa sababu ya mtu mmoja kuweza kukimbia wajibu wake wa kugharamia uteketezaji wa hizo taka.
Leo tumepata ugeni wa kutembelewa na mkurugenzi mkuu wa NEMC pamoja na timu yake, ikiwa ni pamoja na meneja wa NEMC wa kanda hapa Morogoro, na wamekuja kwa ajili ya ukaguzi wa kawaida na tumeweza kuzungumza nao, wameweza kutushauri mambo mengi.
Ikiwa ni pamoja na kusisitiza compliance au compliance ya sheria, yani kufuata matakwa ya sheria katika kazi zetu kama tunavyotakiwa kufuata kwa sheria. Kiwanda cha sukari Mtibwa kimekuwa kikifuata utaratibu wa kisheria katika mambo yake, yani katika shughuli za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi, matumizi pamoja na kuharibu taka za sumu, ikiwa ni pamoja na kemikali. Kwa hiyo kuna muda wote ambapo huwa tunapata takataka za sumu au kemikali za kuharibu, tumekuwa tukishirikisha uongozi wa halmashauri ya wilaya Mvomero, na wao wanatupa utaratibu na hata kuja kusimamia taratibu za kuharibu hizo taka katika kulingana na mazingira, taratibu za kimazingira zinavyotaka. Kwa hiyo kampuni ya sukari Mtibwa ina hilo jukumu na inakubali kwamba ni kampuni ambayo itaendelea kufanya shughuli zake in compliance na sheria za mazingira na sheria zingine za nchi kama inavyotakiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.